Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala fi as-samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahar khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin alladhi arsalahu rabbuhu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tasharafna bihudhurikum, tumesharifika kwa kuhudhuria kwenu, wajtimaikum maana, na kukusanyika na sisi, fi hadhihi alqaati almubaraka, katika uwanja huu mtukufu, tasji'an lana, ili kutupa hamasa. Fanashkurukum shukran jazila, tunakushukuruni shukrani nyingi. Wajazakumullahu jazaa al-awfa fi ddarain, na tunamuomba Allah awalipe malipo yaliyokuwa mazuri duniani na akhera. Ayuha alhadhiruna alkiram, enyi wahudhuriaji watukufu, fahadhihi nasihatun mujiza, hii ni nasaha yangu fupi, uqaddimuha li ukhti almuslimati alkarima, na ileta kwako dada yangu Muislamu mtukufu, wa mas'ulatun anha fi kulli makan haula tabarruj, na itakuwa ni jukumu la kila dada yangu popote pale alipo, nayo inahusu tabarruj, wa atharihi fil mujtama, na athari zake katika jamii, wa mashru'iyatul hijab, na kuhusu hijab, wa fadhailu, na fadhila zake. At-tabarruj, maana ya tabarruj huwa idharu almar'ati zinataha wa mahasinaha lirrijali min ghairi maharimiha. Tabarruj maana yake ni kudhihirisha mwanamke mapambo yake na uzuri wake kwa wanaume wasiokuwa maharimu zake. At-tabarruj ma'siyatun lirrahman, kudhihirisha mwanamke mapambo yake ni kumwasi Allah, wa ta'atun lishaitan, na ni kumtii shaitan. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum minal jannah yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. Allah mtukufu anasema katika kitabu chake, enyi wanadamu, asikutieni majaribuni sheitan kama alivyowatoa baba zenu peponi, aliwashawishi akawatoa nguo zao ili awaoneshe aibu zao. Hakika sheitani anakuoneni yeye na mashaitani wenzake kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Hakika tumewafanya mashaitani kuwa ni mawalii kwa wale wasiokuwa na imani. At-tabarruj min asbabi adhabi nisai yawm al-qiyama, kudhihirisha mwanamke mapambo yake ni miongoni mwa sababu za kuadhibiwa siku ya Kiyama. Rawa Muslimun an Abi Huraira, ameipokea Muslim kutoka kwa Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, sinfani min ahli nnari lam arahuma, kuna watu wa aina mbili ni watu wa motoni, sijawaona watu hao. Qaumun ma'ahum siyatun kaadhnabil baqar, wa kwanza ni watu ambao wanatembea na fimbo kama mikia ya ng'ombe, yadhribuna biha nnas, wanawachapa watu kwa fimbo hizo. Wanisaun kasiyatun ariyatun, na wa pili ni wanawake ambao wanatembea wakiwa watupu watupu bila kujistiri. Mumilatun mailatun, wakiwashawishi wanaume kuwatazama na kuwashawishi wanawake wenzao kuwaiga. Ruusuhunna kaasminatil bukhtil maila, vichwa vyao ni kama nundu za ngamia zenye kucheza cheza. La yadkhulna aljanna, watu hawa hawataingia peponi. Wala yajidna rihaha, na wala hawatoipata harufu yake. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na kwa hakika harufu ya pepo inasikika umbali mrefu zaidi, lakini bado hawatoipata harufu hiyo. Inna mimma yuhzinu alqalb, hakika katika yale yenye kuhuzunisha moyo, Wayubki alain, na kumfanyia mtu atoke na machozi. Ma nushahiduhu min kathirin min alfatayati almuslimat fil jamiat wal aswaq washawari wa amakin alamal. Ni hii hali ambayo tunaishuhudia kwa wanawake zetu wengi masokoni na mitaani na vyoni na katika sehemu za kazi. Wahunna mutabarijatin wa qudwatuhunna fi dhalika alfannanat, nao wakiwa hawajajistiri na wakiwaiga wale wanaoitwa wasanii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, almar'atu aura, mwanamke kwa asili yake ni mtupu. Idha kharajat istashrafaha shaitan, pindi anapotoka basi sheitani huwa anaishikilia hali ya akili yake. Istashrafaha shaitan jamalaha wa zinataha fi nadhari man yaraha min arrijal min ghairi maharimiha. Tunaposema anaishikilia hali ya akili yake ni kwamba sheitani huwa anamshawishi huyu mwanamke kwa kumwambia wewe ni mzuri na umependeza, angalia wanaume wanavyokutazama. Kwa hiyo akishamshawishi hivyo, basi kesho atakusudia kujionyesha ili atazamwe. Akhi muslim, ndugu yangu Muislam, ya man radita billahi rabba, ewe uliyeridhia kuwa Allah ndiyo mola wako, wa bilislami dina, ewe uliyeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini yako, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya, ewe uliyeridhia kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo mtume wako, wa bil Qur'ani shir'atan wa minhaja, ewe uliyeridhia kuwa Qur'ani ndiyo njia sahihi ya kufuatwa. I'lam annaka mas'ulun an hadhihi almar'ati allati tahta ri'ayatik, tambua ya kwamba wewe utakuwa ni mwenye kuulizwa juu ya huyu mwanamke ambaye yupo chini ya uangalizi wako, baina yadai llahi ta'ala yauma alqiyama, mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu siku ya Kiyama. Fahrus ala an tuadibaha biadabi alislam, basi pupia katika kumwadabisha na kumfundisha adabu nzuri, adabu za Kiislamu. Waj'alha taltazim biirtidai alhijab inda khurujiha min albayt, na umfanye awe anavaa hijabu wakati anapotoka katika nyumba yake. Wahdhar akhi almuslim alkarim, nachukua tahadhari ndugu yangu Muislamu mtukufu, an takhruja almar'ata min baitik, kumtoa mwanamke ambaye yupo katika nyumba yako, wa hiya mutabarrija, naye hajajistiri, wa anta radhin an dhalik, na wewe uko radhi katika hilo. Lian fi hadha mukhalafatu liawamiri llahi ta'ala wa lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, kwani kufanya hivyo ni kwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na maamrisho ya mtume wake, rehma na amani ziwe juu yake. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Na wachukue tahadhari wale wanaoenda kinyume na amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam, usije ukawapata wao msiba mkubwa katika maisha yao au kuwapata wao adhabu kali yenye kuangamiza. Ukhti almuslima, dada yangu Muislam, ya man tuhibbina Allah wa rasulahu sallallahu alayhi wasallam, ewe unayempenda Allah na mtume wake, rehma na amani ziwe juu yake. Ya man turaddidina khalfa almuadhdhin khamsa marawatin fil yawmi wal layla, ewe unayemjibu muadhini mara tano kwa siku anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe unasema ai la maabuda bihaqqin fi hadha alkauni illa Allah, yaani hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki katika huu ulimwengu isipokuwa Allah. Ya man turaddidina aidan ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ewe unayemjibu muadhini pia anaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na wewe unasema ai la matbua bihaqqin illa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yaani hapana kufuatwa kwa haki isipokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam. I'lami, tambua, anna Allah alladhi khalaqak, kwamba Allah huyu ambaye amekuumba, warazaqaki siha, na akakuruzuku afya, qad faradha alayki alhijab, amekufaradhishia wewe hijab, siyanatan lak wa hifdhan likaramatik min a'yuni rijal, ili akukinge na machafu na akulinde kutokana na macho ya wanaume. Fa anti kaljawharati thaminati almaknuna, Hakika wewe ni kama madini ya thamani yenye kuhifadhiwa. Idha hafidhti ala hijabik, pindi utakapojihifadhi kwa hijabu yako. Wasatarti auratik, na pindi utakapostiri utupu wako. Waharasti ala taati llahi taala wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na pindi utakapopupia katika kumcha Allah na Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Qala taala, amesema Allah mtukufu, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Amesema Allah mtukufu katika kitabu chake, ewe Mtume, sema kuwaambia mabinti zako na wake zako na wanawake wengine wa Waislamu wajishushie majilbabu yao ambayo yataweza kustiri nguo zao walizovaa, kwani kufanya hivyo kutawafanya wajulikane kuwa ni wanawake wa heshima, wasikerwe na kuudhiwa, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma na mwenye kusamehe. Khitaman, mwisho, fanasalullaha, ninamuomba Mwenyezi Mungu an yaruddana ila alhaqi wa ila dini raddan jamila. Allahumma ruddana ila alhaqi wa ila dini raddan jamila. Allahumma ya muhawwil alahwal hawwil halana ila ahsani hal. Allahumma ya muhawwil alahwal hawwil halana ila ahsani hal. أعرفكم عن اسمي، فاسمي فاطمة بنت عبدول، وأنا طالبة في مدرسة الإحسان. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fi.